Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Ismakani, upande shaba, upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na leo kwenye exclusive interview nipo na Wizzy Gang, au sio? Na mkononi mwake hapo nimemwona ashikilia haki yake. Wanasema mwenye haki yake mpe haki yake. Mkononi ameshikilia tuzo, au sio? Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Kaka, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Uko poa? Kinyonge sana.
Mungu kwanza bwana.
Mungu kwanza.
Yeah.
Ya, kwa nini leo umeamka una vibe nini kinyonge sana?
Wanauma wanapigwa na mafua.
Unapigwa na mafua.
Yeah.
Pole sana.
Asante bwana.
Ya, kwanza hongera sana kwa kupata tuzo.
Asante, nashukuru sana.
Ya.
Yeah.
Ya, taarifa zilikukuta wapi za kwamba Wizzy Gang amepata tuzo?
Mimi nilikuwa nipo Makere. Naenda kupiga shopping fulani hivi. Yeah. Ila nilijua tu tuzo itanifikia tu. Yeah.
Taarifa hizo ulizipokeaje?
Fresh. Yeah, mimi fresh. Mimi nilikuwa nishaabidi tu tuzo lazima. Maana mwaka jana hakuna marapa ambao walifanya vizuri zaidi yangu.
Hakuna mara palifanya vizuri zaidi yako.
Hamna. Kwanza hakuna marapa.
Hapa mna marapa.
Hamna.
Rapa ni wewe mwenyewe.
Rapa mimi mwenyewe. Ndio.
Na ndio maana umejinyakulia.
Yeah.
Mwenye haki yake apewe haki yake.
Mwanangu achana nao tu. Yeah, kikubwa tu dua tupambane mwanangu. Yeah.
Baada ya kupata tuzo hii ni kitu gani ambacho ulijifundisha?
Mwanangu nilijifundisha vitu vingi sana. Yeah, ila wengi wanadharau eti tuzo ambao fresh, ila ambao unayo. Pambana upate kwanza. Bana, ila sio kila mtu aliyopenda kusikia nimechukua best rap.
Yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao nafahamu fika wa kufurahia wewe kuchukua best rap.
Yaani baadhi ya watu wengi sana man. Yeah.
Yeah, wasanii wenzako au watu wa kawaida tu?
Wasanii wenzangu, yeah, maana nimesikia mafununu sana. Ila mimi sikujali bana, nishanyakua. Yeah. Ndo kama hivyo.
Yeah, kama kina nani au msanii yupi ambaye ulisikia fununu chini kwa chini ile jamaa akufurahia wewe kupata tuzo?
Asema mwenyewe si unawajua wanangu.
Mimi nawajua.
Hawa wanaoongea sana kwenye media wanangu. Nifuatilia fuatilia interview za wasanii wengine hapo baadhi baadhi hapo nyuma. Wananiongelea vibaya.
Kama nani?
Kama Folo anasema eti tuzo ya style mimi. Kwa hiyo ilikuwa style nani? Apewe yeye.
Kwa unamwambia nini Follow kuhusiana na kauli yake ambayo amekutumia kama ujumbe Wizzy Gang tuzo ya best rapper ikustahili? Wewe unamwambia nini kuhusiana na hilo?
Mwambie tu akaushie, apambane. Mwaka umeanza tena huu tufanye. Na yeye kama ni ya kwake ya kwake. Ila ni bado tu ajifunze vitu vingi sana. Na hata angesema eti sistahili hata kuwa msanii. Na anasumbua mtani kwao na wenyewe anajua. Ni sasa bure. Mimi mwaka huu mwanangu blank hapana.
Yeah.
Yeah. Ila mimi sitaki tena mazoea na wasanii wa hapa.
Hutaki tena mazoea. Wanataka kukuvaa.
Yeah, ndo kama hivyo yeah.
Yeah. Moja kati ya kauli ambazo tulifanikiwa kupiga mastori na Follow Bugatti alisema kwamba Wizzy Gang so rapper, yani uimbaji wake so wa kirapa. Imekujengea picha gani au imekuletea taswira gani kuhusiana na kauli yake ambayo alizungumza hivyo?
Asema ndo maana nakwambia wasinichi hao wanangu. Yeah, ila mwanangu mimi napiga hip hop. Ningekuwa sipigi hip hop ningepata hii tuzo. Hamna. Yeah, ila wale wengine wanaimba wakiwa hawajui maana ya muziki ni nini. Ndo wale wote vile. Yeah.
Wanaimba lakini hawajui maana ya muziki ni nini.
Yeah.
Yeah, na pia tukija hapo hapo kwenye swala zima la Follow Bugatti kutopata tuzo yoyote ile katika mwaka huu wa 2023, kwa upande wako Wizzy unaizungumziaje swala hilo?
Hey, mwanangu sikuona alilokifanya kwanza. Mwanangu mwaka jana sikuona.
Hakuna alichokifanya.
Yaani pale mwanangu kwa wasanii ambao na mimi sikupenda. Yaani kwanza walijua wasimpe kabisa yeye mwenyewe.
Hakuwa anastahili.
Twende hata pale kwa Nyago kwanza pale tumepigwa.
Pale kwa Nyago pale.
Unaona? Yeah.
Mmepigwa.
Yeah. Lakini tumekuja kuangalia tu tunavunga.
Kama kwa Nyago tuzo ipi ambayo unahisi alipewa kwenu mnahisi mmepigwa?
Yaani zote mwanangu.
Zote.
Yeah.
Hakuna tena mstahili pale.
Hapana.
Kwa upande wako unahisi msanii bora angetoka nani sasa?
Msanii bora.
Kwa maana Nyagomeni alifanikiwa kupata tuzo ya msanii bora wa mwaka. Kwa upande wako unahisi mlipigwa kwa Nyagomeni kupewa ile tuzo. Kwa upande wako wewe Wizzy unahisi nani ndo alistahili kupewa tuzo kama ile?
Wapo wengi tu.
Kama nani?
Mimi sitawataja akiwa tu walikuwa tako tu.
Follow.
Yaani Kuna watu waliofanya vizuri mwaka jana, lakini sikuwaona pale kama nani.
Kama nani babu?
Ah, si ndivyo nakwambia. Kuna vipengele vingine twende kwanza, hata kwenye upande wa audience pale sikupenda pale. Maana Alaska alifanya vizuri sana mwaka jana, lakini hakupewa.
Hakupewa tuzo ya.
Unaona? Kuna vitu vingine wewe unaangalia. Unaona?
Yeah.
Lakini mimi nakuja kuangalia navunga tu. Unaona?
Yeah. Pia alifanikiwa kuchukua tuzo ya best performance. Hiyo pia unaizungumziaje?
Ndio yale yale ninayokuambia.
Haimstahili.
Anastahili.
Nani angepewa?
Yaani wapo na mimi nikiwemo.
Na wewe pia ile pale ilikuwa na kuhusu hizi ile.
Maana mimi nishakumzima kwenye sherehe ambayo tushawahi kualikwa. Unaona?
Ulimkanyaga kule.
Hata ile watoto wakubwa sio mlikuwepo.
Yeah, tupepo.
Unajua nilichokifanya mimi, unaona? Yeye alifanya maajabu gani?
Kazi kubwa.
Lakini wanaangalia kama wanaonga hatujui. Unaona?
Yeah.
Ndio kama hivyo ya.
Yeah, kwa hiyo ile tuzo ya best performance ilikuwa na muhusu Wizzy ile.
Ah, mwanangu, kwa upande wangu
Kwa upande wako nahisi ilikuwa ni ya kwako ile. Walikunyongea.
ndio kama hivyo babu. Ya, ila kuna vitu vingine natakiwa tuvunge na tujifunze tu. Ya, ndio kama hivyo.
Ya, pia tulifanikiwa kumuona mtani mwenzako yani. Amini Kizoboy Obio alifanikiwa kuchukua tuzo ya mziki bora wa mwaka. Hiyo pia unaidisi vipi?
Ah, Obio sio mtani wangu.
Obio ni nani yako?
Ni msanii mwenzangu ila sio mtani wangu.
Msanii mwenzako.
Yeah.
Yeah.
Nimesikia alichukua tuzo.
Inamuhusu ile.
Kwa upande wao.
Kwa upande wao.
Yeah.
Ila kwa upande wa Wizzy haujakubali.
Ah, sijakubali. Yeah.
Video bora unahisi ingeangukia kwa nani sasa?
Ah, video bora. Maana mwaka jana kuna video zimefanyika vizuri. Ile nimeshangaa si walipewa wakina nani kwanza?
Video bora.
Toka nani kwanza?
Video bora ilichukua Obio.
Ah.
Video bora wa mwaka.
Kwa kazi gani? Ile kazi yake na Belami.
Waliogawa tuzo ndo wanajua.
Ah, chana na.
Walijua ukubwa wake uko wapi mpaka akaamua kupewa tuzo ile ya nyimbo bora ya mwaka.
Hizi siku hizi wasanii tunavyoanga na tunavyoonga tutatufelisha. Haya poa.
Wasanii wanaonga na wanawanga. Ndo wale wale waliochukua tuzo za
Yeah. Za hivi.
hivi.
Yeah.
Kwa hiyo pale Wizzy kwa upande wako nahisi mmepigwa
Yaani hapo tena kitu kizito mwanangu.
kitu kizito.
Yeah.
Yeah, okay. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi ni Ismakani, upande shabu, upande chuma, ukistuka mfupa huna. Na kwenye exclusive interview bado nipo na Wizzy kama Wizzy, au sio? Unyama unakuwa ni mwingi sana. Mkononi mwake ameshikilia tuzo ambayo tunaweza tukasema ni haki yake, mwenye haki mpe haki yake. Ingawa wengi wanasema kwamba tuzo ya kumstahili Wizzy, lakini kwa upande wake anasema hiyo ni ya kwake na inamstahili yeye. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata new updates zetu. Ya pia tukija kwenye swala zima kidogo la Wizzy Gang. Ya tungetaka tuelewe kidogo. Ni msanii yupi hapa kwetu ambaye hautamani kabisa kufanya naye kazi?
Ah, yaani mwanangu kwa sasa kwanza sijawa na ramani ya kuimba na msanii wote hapa.
Haujaona ramani ya kuimba na msanii wa hapa?
Kwa sasa yeah. Bado kuna mambo mengi natakiwa tuyapange hapa after brand. Yeah. Tukimaliza kuyapanga hapo najua kila kitu itakuwa fresh. Yeah.
Kwa hiyo bado kwanza kuna mambo ambayo unayasuka.
Yeah, amani kiingia ingia kwenye vitu vingi sana itakuwa vingine.
Okay. Kwa hiyo baada ya hapo Wizzy tutarajie nini hasa baada ya kupata tuzo? Tutarajie nini kutoka kwako?
Ya suni kuna kazi kubwa inakuja, ila wawe tu wavumilivu, tutapambana tu kama tunavyoandana wengine.
Yeah.
Yeah.
Yeah, neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia mdau.
Asema mimi nawapenda sana, ila wazidi kufuatilia Alexander TV, pia wazidi kufuatilia channel yetu After All Brand. Sema siku hizi bado tumepoa, ila tukiibuka tena najua utapenda sana.
Mtapenda ya.
Yeah.
Okay, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakani, upande shabo, upande chuma, ukistuka mfupa una. Na kwenye exclusive interview nilikuwa na Wizzy Gang, au sio? Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata new update zetu. Behind camera nipo na International Boy, I mean Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.